Haujambo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, naitwa Rashidi Lusambo Brino mbele ya kamera. Natumaini kwamba unanifuata popote pale ulipo dunia nzima. Hapa tuko Ibas, ni maeneo ya Tanganyika, ziwa Tanganyika huku ambako nimekuja kupiga story moja mbili tatu na watu ambao wanasaidia watu maji huku mtaani, hususan jina lao ambalo linajulikana almaarufu wanaitwa Wadariste. Kazi ni kazi mjini, huwezi kuishi mjini bila kazi, na ukidharau kazi mjini inakula kwako. So tuongee nao, kuna mazuri ya kazi pia, na kila kazi ina changamoto. Je, kazi kama ambazo unazifanya zina mudu kulea familia, kutimiza matumizi mbalimbali, kusaidia familia? Je, hakuna changamoto zozote ambazo unazipitia? Kwa mengi na zaidi, nitampa nafasi mzee wangu hapa kama unapata kumuona sasa hizi. Baba,
Salama,
familia inasemaje nyumbani?
ni kwema kabisa, tunashukuru Mungu aliyetuumba, tunasalimika kama gisi Mungu anatuneemisha.
Natumaini uko salama salama kabisa. Tunaongelea kazi, labda kwa majina kupitia Tanganyika TV watu wafahamu kuwa Rashid Lusambo Bino anaongea na nani mbele ya kamera yetu.
Mimi kwa kikazi kamilifu, kwa watu wote gisi wanavyonijua, kwa wadaristi wote wananijua kwa jina la mzee wa kazi, ndiyo jina langu, na jina la nyumbani kama la kitabu ni Kiza Mwamba, ndiyo majina langu. Lakini kwa muda huu tunapenda kuhudhuria kwa ajili ya kazi yetu. Tunashukuru Mungu kwa sababu anatuneemisha kila leo, tunatumika bila vizuizi vyovyote vile vya serikali, tunabaki kuwa uhuru katika kazi, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufanyikisha, ametuneemisha kwa kufanyikiwa kwa makazi tunazozifanya za kinga ama za maji kubeba katika mabosi zetu za manyumbani. Haya ndiyo ninayopenda kuzungumzia. Nashukuru Mungu sana kwa kunipa hiyo nafasi kwa kufanya hii kazi.
Wanasema kazi ambayo isiyokuwa na faida ni unatakiwa kuachana nayo. Sijui kazi ambayo unaifanya, je, mna faida kubwa ya kutosha? Unajimaintain vipi kwenye hii kazi?
Hii kazi muna faida pia, hivyo hivyo muna mapungufu fulani kufatana na hii kazi. Unajua faida yayo inakuwa faida kwa sababu tumepata mlo. Hiyo ni kitu cha lazima na ni kitu kikubwa tunachomshukuru Mungu kila leo. Cha pili, tumeneemika kwa sababu tumepata nguvu ya kuamka wazima. Sio jambo rahisi kwa sababu tunaona wengi wanaacha dunia, lakini sisi tunakuwa tunaneemika, tunafanya kazi ya nguvu ya jasho. Tena hata tunapotumika tunapata mlo kidogo, tunarizika kwa hayo kidogo tunayoipata. Mapungufu yanakuwa kwa ajili ya bei, kwa sababu bei yenyewe tunayo na inaambatana na toza dolari kwa hapa Kongo zinatusumbua sana kwa sisi wafanyakazi wadogo wadogo, tunasumbulika sana kwa ajili ya to, na ndio wale wa mabose kama vile wamama wanavyotutumikisha hii makazi yanatusumbua zaidi sana, kwa sababu unakuta kila leo mabadiliko yanakuwa kwa ajili ya bei.
Ndio.
Unamwambia leo dumu tunabebea kwa bei fulani, yeye anapinga, anakuambia hapana, sivyo, unalazimika ubebe kwa bei fulani, na kwa kama vile natumikia shurti zake. Haya ndio mapungufu tunayo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunavumiliana kikazi.
Kuna wengine wanasema kwamba kazi ya kuteka maji inadharau, wanadharau, ila wanadharau kwa sababu hawajui kuwa ndo kazi inabeba familia yako. Imagine mtu kama huyo ukimbebea maji anataka achukue nafasi ya kukudharau, anashindwa kuelewa kwamba mtu akimfanyisha mtu kazi atakiwa kumdharau, anatakiwa kumheshimu. Ila sisi hizi kabila zetu huko zina ile hali sana. Wakimtumikisha mtu wanapenda mdharau mtu muhali ya maajabu na kuona kazi yake kwamba haifai kufanya ile kazi, bora hata angetafuta kazi nyingine. Watu kama hao, hii maneno kama hayo ushawahi kuyasikia wakikwambia au haujawahi kusikia?
Ndiyo hiyo madhara ipo na hiyo mapungufu yapo, lakini kenye tunaona sisi kwa leo, Kongo yetu iko matatizo mengi sana, lakini tunashukuru tu kwa hayo, kwa sababu tunaenda tunavumiliana. Mabosi wetu na wengine vipengele vya wadariste, kuna wadariste wanakuwa wakichagua makazi za kutumika hivyo, wanasema kama mimi siwezi tumika hiyo kazi. Hata vijana wenyewe viko mitaani, wengine wanakataa hii kazi, hawezi tumika, ni kazi ya kudharaulika, ni kazi ya kutukaniwa, ya kushimangwa. Sasa hiyo kazi kwa si wenyewe wanajitolea, wanajua kama sina baba sina mama, hiyo ndio nayoitegemea, siwezi dharau kazi. Kazi ni kazi.
Wanasema tusingiliane makazi. Labda wewe ni darista ambaye unahusika kubebeana maji huku manyumbani, mimi kubeba mizigo mingine, darista mengine hawezi kukubalia, au unafanya kote kote huko.
Ndiyo, Darise anakuwa na tuseme iko passport kwa kufanya kila kazi yoyote ile itakayojionekana, itakayoonekana kwa yule muda. Kwa wadarise sasa wanakuwa na vipengele vyao. Kuna wengine wanasegemea kwenye mitumbu ya Ya kuleta madivere, kuna wengine wanasegamia kwenye madepo za mbao, kuna wengine wanasegamia maupande fulani fulani za makazi fulani fulani, kuko wengine wanasegamia kwa briki kutumika kusomba briki tu njo kazi zao. Kuko wengine wanasegamia kusomba mchanga tu, na ndio gisi watu wengine nao wanakuwa wakichagua makazi kufatana na kipesa na kufatana na gisi tunavyopata huyo mshahara wa siku.
Wanasema kwamba nichukue nafasi gani? Sawa, mpenzi mtazamaji, utanielewa kidogo. Kuna kitu nilikuwa niulize kimenitoka, ila namshukuru Mungu kwa sababu kimerudia. Wanasema kwamba Dariste alipi taxe, alipi kodi yoyote serikalini kwa sababu amjulikani serikalini. Hilo jambo nalo pia unalipi la kuongea kuhusu hilo?
Hapana, hiyo wanayozungumzia ni uongo, ni uongo kabisa. Dariste ni mtu anajulikana kwenye serikali na tuna vibali vya serikali na tuna vingine vitambulisho kama vile nembo za serikali. Hapa hivi tuko na plake. Hii plake ni ya serikali, sio plake ya sio wenyewe kujiundia. Hapana, serikali ndio ilitupa na vibali fulani fulani. Hata parke zetu za hapa zinatujua na tuna vibali vya parke na tuna vibali vya meri na tuna vibali vya feki, kila vitengo fulani fulani, hata wa ANR wanatujua vizuri. Me tatizo zenye ziko tu ni sisi wenyewe tu ndio tunapenda kuchagua chagua tu makazi. Kila mtu anapenda kujichagulia kazi yenyewe anataka kwa ajili ya upungufu wa franga. Anaona kwenye kazi fulani ndio anaweza pata kwa franga za kupandilia kidogo.
Na kwa kumalizia, labda vijana, wazee, akina mama ambao hawanaga zile shauku za kujituma kufanya kazi, na kuna wale pia wengi ambao wanadharau kazi, sijui unaweza kuwa na lipi la kuwasaidia ili wajue kwamba mwanaume anatakiwa kuishi kwa kazi. Kazi ni kazi. Ukiwa na kazi utaona kidogo angalau mwanga wa maisha. Kama una kazi ndio pale mtu anakuwa na tamaa ile ya kwenda kuiba vitu kama hivyo. Sijui una lipi la kuambia wale ambao wanakutazama kupitia Tanganyika TV.
Ndiyo ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa hayo. Lenye napenda kuzungumzia, napenda kuambia wa vijana, wa mama, tunaalika watu kwenye kazi yetu ama kwenye kamati yetu ama kwenye mutualite yetu, waje kwa wingi, wajitokeze kwenye kazi zetu. Hatuchaguli, hata unaweza kuwa hauko dariste me, kama unapenda kujitia kuwa mambre wa hii kundi, unaweza kuwa fanya michango na sisi siku utapata shida na sisi nao tutakufanyia michango. Mtu hawezi kuishi bila kazi. Hii kazi haikosi mlo, haikosi faida, haikosi mafanikio. Kama ukijipanga, mtu ni kujipanga. Kama ukijipanga kwenye maisha, ile kidogo kidogo unaweka nusu, unakula nusu, kesho utafanyikisha na utapata vya mingi kupitia ile kidogo yenye unaanzia kwa hayo.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Kwa hiyo saa mi kazi yangu nafanya ni kazi saa ya daristi. Ndio vile. Si kazi yetu ya daristi hatuchagui kazi. Kazi yoyote si tunaenda. Kama ni mizigo, kama ni mai, sasa tunaunganisha. Ndio habari hiyo.
Au una miaka mingapi unafanya kazi kama hii?
Mimi niko na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Na mpaka sasa hivi je, unaonaje ni kazi kidogo inaweza kuleta mafanikio kwenye maisha ya kesho, au unafanya tu katika hali ya kusukuma sukuma familia, ama haujapata kazi nyingine ya kufanya muhimu ndio kwa maana bado unapambana naye?
Hivi ngani mwa hii kazi, juu kazi nyingine haijaonekana. Juu ikionekana yenyewe tunaendelea nayo.
Tofauti na kidariste, kuna kazi nyingine, kazi gani nyingine ambayo unazoea kufanya ambayo unaimiliki kichwani ya mikono?
Mi kazi yenyewe namiliki ni kazi ya daristi. Ndio kazi yenyewe namiliki. Ndio kazi yenyewe namiliki. Juu kazi zingine si hatukusoma. Wamoya hatukusoma, na wengine wameshasoma, wanaanza acha hii kazi wakaenda mwingine kazi. Si hapa kusoma, si tunaendelea na hii kazi yetu ya nani ya kusukuma mizigo.
Na kuna vijana wengi ambao wanaishi mtaani ambao hawana makazi. Kuna wengine wanadharau kazi. Ah, mimi siwezi kufanya kidariste kwa sababu watanifanyia hivi, watanikataa, watu wananidharau, ila wewe unapambana, mwisho wa siku unapata pesa. Kwa wale ambao hawana ule muda wa kufanya ile kazi, unaweza kuwa na lipi lolote lile la kuambia?
Lile la kuambia
kama shauri, kumshauria kijana mwenzako ambaye hataki kujishughulisha na kazi.
Lile la kuambia, yani mtu kimwambia sasa fanya hii kazi akasema siwezi, unamwacha. Sasa unaanza mfanya hii. Hawezi mpiga, hawezi mfanya lolote. Je, unamwachilia sasa anapambana na ingine hali.
Bora endelee kumsaidia, ukipata 200 kazini unakuja kumpa 100.
Siwezi kumpashia. Yaani wakati nimemwambia tufanye kazi akakatala.
Kwa nini hawezi kumpa?
Nimeshamshauria sasa tufanye kazi alikatala. Sasa kisha niende mimi nipambane kisha nimletee.
Sawa. Naona kuna plaki hapa. Sijui wanasema kwamba kazi ya kidariste haijulikani serikalini, na ni kweli au vipi?
Inajulikana, sisi tuko na association yetu.
So ni association. Inajulikana serikalini.
Inajulikana.
Safi sana. Na ili mtu aingie kidariste anafanya nini pale? Inaomba nini na nini?
Yaani ukiingia kubiro njoo anakushauria president wetu.
Mna plaki ananunuliwa pesa au ukiingia tu na unapewa?
Ukiingia kubiloba na kupashia plaki kisha unauza baiskeli unaingia mkazi.
Asante sana.
Okay, habari ndio hiyo. Yaani hivi niko nagomboa muda kwa ajili niko na kazi, niko na wai na mai, sina ya kunywa mai.
Mai mnaenda kushota kurobine ama?
Hivi nataka nipandishe hii ya Kutanganyika kisha niende kuchota ya Kulobine.
Na mnagawanya mai hapa hapa Ibaze tu au mnagawanya maji sehemu tofauti tofauti?
Sehemu tofauti.
Eh.
Ndio habari hiyo.
Kabla mwemezi unafikaga, matatu unafikaga na video mama mnabebea ngapi?
Yaani popote inatokana na nafasi penye unaenda.
Ni kuchapa kazi, usijali jasho juu asiyetumika na asikule. Kazi yetu ni kazi ya kubeba mzigo, kuchapa kazi kuanzia busubuhi kutoka na 18 ya magharibi.
Barabara unaiona na barabara iko kama ilivyo hivyo, na kazi ambayo tunatumia ni kazi ya nguvu. Sijui ni kitu gani ambacho unaweza ukapenda serikali kusaidia ama ikimalize kwa haraka ili yale madhaifu madhaifu ya mwili yasiwe yanajitokeza muda kwa muda.
Bo, sisi tunasema batengenezee hii njia ikuwe sawa juu hata tukibeba mzigo utakuti mwafasi unatenda na mzigo kuko mashimushimu hautaweza kuvuka tena, unanyangula mzigo unatia chini tena kufunga tena mzigo ndio unaenda. Sisi tunaomba barabara ikuwe mzuri, atuka sisi inaweza kuwa furaha sana kwetu si badariste na wamontare bote pia.
Unajua Mungu alituumba na masikio ya kusikia, akatupa macho ya kuona, na kuna yale maneno mara nyingi wanasema kwamba yani kidariste sasa hivi na ubaguzi, kama huko Mbembe huwezi fanya kazi ya kidariste. Sijui hayo maneno nao pia ni ya ukweli, na wewe ndio dariste ambaye unaweza kutufungua. Eti kama hauko Mbembe huwezi kufanya kazi ya kidariste, ni ukweli ama uongo?
Hapana, hii si badariste hatukwani ubaguzi juu kila mtu mwenye anachapa kazi atoke na atokane ubaguzi. Hapana, hatutasema huyu ni nani, ni Mushi, ni nani, Murundi, ni Mubembe, ni Mfulero. Hapana, sisi watu tunachanga fasi moja tupige kazi tu.
Unajua vizazi vinakuwa vingi na kila mtu anakuaga na tabia yake ambayo anajisikia kuishi nayo. Wewe kama wewe, hakuna mwanadamu anakamilika. Palipo kizuri lazima kuna kibaya. So TV yetu tunafuatwa na watu wengi tofauti na wale ambao wanakutazama, inaweza kuwa shauri upande wao, ila tuzungumzie wadariste. Kwa wale wadariste ambao wana tabia ambazo huenda haupendezwagi nazo na unaogopaga huenda huwezi kuzisema na wakusikia, iwe nafasi kupitia Tanganyika TV utoe angalau shauri, unaweza kaishi vipi? Maana watu kama unafanya kazi kwa ushirikiano lazima wawe kitu kimoja. So kwenye kazi hapakosagi wale wa hivi hivi, na kama wapo unaweza kuwa na lipi la kuambia ili kuleta heshima ya kazi ambayo unaifanya.
Ndio sisi kwanza tunaomba kwanza juu wewe ukipewa ile cheti ile kibali ile nani nimero yako ya plaque hauwezi poteza mzigo wa mtu. Juu ule mtu mwenye atakia kubeba utampatishia, atakupatishia address, anakamata nimero yako ya plaque, atakia fika mzigo isha fika pale kunyumba.
Wanasema nyie ni association.
Ni association ya badariste.
Dariste ya kifa ama mtoto wa dariste akiugua,
Hatutumikake
mnakuwa na ishara zipi za upendo katika ile kuonyesha kwamba hawa watu ni association, ni shirika na iko sehemu moja?
Sawa, mtoto wa darisa akishakufa tunatumikaka tu nusu saa, kufika saa 6 tunafunga, wala saa 7 tunaenda ukilio. Ushatoka kule ndio tunaanza tumika sasa.
Labda kilio kwa mfano, na kunasema kuna kilio, mchango kwa mfano, vitu kama hivyo.
Mchango, ndio mchango tunachaka 500.
Kama dariste akiumia barabarani, ameumia kazini.
Ile sasa inakuwa mambo ya kuongea na bakubwa juu hapo wanaenda angalia ule mtu. Lakini wakati ya kilio sisi tunakuwa tayari kutia 500, ishafika saa 6 hatutatumika kazi juu kwenda angalia mwenzetu mwenye ipata shida.
Safi sana. Unajua kazi ni moja ya vitu ambavyo vinaleta maendeleo, na kuna vijana ambao tuko nao Baraka hawapendi kufanya kazi, wanadharau kazi. Ila wewe unapambana hapa kuanzia asubuhi mpaka magharibi, unapata vijisenti vidogo, familia inapata kula. Kwa wale ambao hawapendi kupambana, kujituma, wanabakilia kukaa, kuomba, unaweza kuwa na lipi la kuambia kupitia Tanganyika TV?
Inatumia inaacha. Basi mimi naweza omba mwenye ana kazi akuwe natumika kazi juu umu ni mjini hamuna shamba ifu uko napiga kazi njoo na wewe jamaa ipate kula kule kunyumba.
Asante sana.
Ndiyo.
Ulikuwa na lingine la kuongeza ambalo labda nimesahau kukuuliza, ilikuwa ni pendekezo lako katika hali ya kuelimisha ambao wanakufuata kwa wapambanaji na wasiokuwa wapambanaji, kama lipi?
Ndiyo pendekezo yangu ifu batengeneze tu manjia barabara batengeneze ikuwe safi tu, tutachapa kazi tu kama kawaida.
Kwa hiyo kama barabara itengenezwa utachapa kazi.
Unaona unataenda na mzigo unakuta huku mzigo unaenda huku ukakuta pale kuko kishima hautavuka. Kama pale ukishima wanatengeneza mzuri utapita na mzigo mzee.
Wewe unaonaje? Wanasema unatimiza maandiko, mwanaume atakula kwa jasho.
Asiyetumika na sikule, ile Biblia ndio anasema Mungu yeye peke mwenye akutumika asikule. Basi chapa kazi usijali jasho.
Asante sana.
Ndio.
Bo, jina yangu naitwa Bienfait Barume, vice president wa Dariste.
Niko mfanyakazi, kazi yangu ni kinga na chapa kinga kama kawaida. Ndani ya kinga ndio mnatoka rasio ya kulisha watoto wangu na ndio inaweka jamaa yangu. Mbo kufatana na kazi yetu tunachapa kazi kama kawaida, lakini tatizo tuko nao ndani ya kinga, vyombo vya kinga vinapanda bei sababu ya matatizo. Unakutana dolari inapanda bei, wakati wa COMESA uko naenda rangua bitu ya kinga kukuya, wanatuambia dolari inapanda. Sasa tunaenda declare, wanasema dolari inapanda, maana inatusumbua sana, maana kila siku tukipata mapani kwenda uliza habari ya vyombo ni hapa na hapa, vyombo vinatusumbua juu ya mabei. Basi na kufuatana kazi yetu sisi tukatumika kazi ya kinga, lakini tuka matatizo juu kinga zikipata pane tunalumia sana ndani ya kinga, na utapata hata mfadhili hata mwa kutusaidia ndani ya hii kazi yetu tuko nayo. Tulikuwa naomba serikali kwa tusaidia wakati tunapata matatizo mkazi yetu ya kinga.
Kuna watu wanasema kwamba kazi ya kidariste haijulikani serikalini, sijui wanakuwa wanapatia au wanakosea wakisema hivyo.
Ndani ya kazi ya serikali sisi hatuna ministeri juu hatuko mtransport, bantu ambia tuko tu ba msimamo, maana yake babomora. Lakini tunajua kama na sisi tuko wafanyakazi, sababu kinga ndio kazi yetu yenyewe, ndio natuweka.
Tofauti na kazi hapa ya kidariste, tofauti na kinga, kuna baadhi ya watu wengine, yani kuna kazi zingine ambazo wanashughulika nazo, au hii ni kazi, na ili uwe dariste hapa jijini Baraka unafanyeje?
Mbo hapa kazi ya kinga ndio kazi yetu, si hatuna nyingine kazi pasipokuwa kinga. Na ndani ya kazi ya kinga kuingia mu association ya Dariste ni kitu kepesi sana, maana ni affiliation tu kidogo. Unauza plaque ni 50,000 francs, unauza plaque na unaingia mkazi, hakuna hata vitu ya mingi vitu tunalombaka, hamna masharti za mingi.
Sasa kwa mfano na mimi pia najisikia kununua baiskeli, nianze kufanya na mimi udariste, na kwa mfano mlisema ni association, kama siko mwile association yenu nauza kinga yangu na mie sasa vile niko najitafuta, sababu yuko ajitafuta na wewe unaweza ukanikamata barabara sasa vile vice president na kunifunga.
Ndio, hauwezi ingia mu association bila hauna plaque, juu ukiingia mu bila hauna plaque, ukibeba mzigo wa mteja, mteja hatajua adresi ya kwako, ukipoteza ile mzigo baki kutafuta hapa atajua sababu hauna plaque, na hauwezi tumika bila plaque. Ukitumika bila plaque tunakufunga sababu na violer droit yetu ya badariste.
Kwa hiyo heshima ya kazi ni mtu peke yake ndiye anajiwekea, anajitengenezea heshima. Kuna ile maneno ya kashfa, watu wanadharau, toka pale utaniambia nini dariste? Naona kama inakuwa ni kutokujielewa. Alafu mtu kama huyo sijui kama ushawahi kukumbana naye, na kama ushawahi kukutana naye akikwambia hivyo, wewe kama responsible unaheshimu kazi ambayo unaweka familia yako, unakuwa unamtazama na jicho la ngapi, au unakuwa unamjibu nini, au unakuwa unasusa tu kama kiongozi?
Mbo mimi kwa mawazo yangu tunapataga ile matatizo siku za mingi, unakuta mtu anaona kwa sukuma kinga, anaona sasa vile maki ndio maskini wa mwisho mdunia, lakini anakoka hajui kwa afanya, sababu kinga ni kazi kama ingine. Kinga mko tuko atoa ratio inaweka jamaa mzuri sana bila probleme, na hata na tutukana vile hatuwezi hangaika, sababu ndio inatusaidia, hatuna hata beef naye.
Na pia kuna mabosi wengine wakiona yani wakikutumikisha, wakikupa kazi, wanakuwa wanakuchukulia kama mtu wa kawaida sana, hawakupi thamani, hawakupi nini. Sijui hizo changamoto nazo pia mkikumbana nazo huko ambako mnapoteka maji, mnabebeana kwa mfano mizigo, mnabeba sokoni, sehemu mbalimbali, mtu akikwambia maneno kama hayo, sijui kama siku nyingine unakumbana naye anakupa mzigo, unakuwa na roho ya kukasirika, unasirika ama unaenda tu
Akupatia kazi akutukana, unavumilia sababu uko mkosefu, mkosefu hana hasira. Unajua tu kama wewe shabako akupatie franga yako utie mfuko uende, hauna beef na vingi, hauna wazo ingine pamoja na ile. Akipatia franga yako unamalizia pale vile unaenda, hakuna bisara.
Wanasema barabara nayo inachangia sana kuharibu kinga za kwetu, na hilo ni moja kati ya kitu ambacho tunataka kila mmoja anaweza katoa maoni au pendekezo, ili kwa kuona maono ya kesho kwa mtazamo wa Baraka, ili tujue kama na sisi tunaweza kuwa na barabara nzuri, tukapata umeme, tukapata vitu kama na hivyo. Wewe kama mchapakazi hapa jiji la Baraka, kwa sababu ya maendeleo na kutokuchoka sana barabarani na kinga kutokuharibika, kwa sababu barabara ikiwa nzuri kinga haiwezi kuharibika. Unaweza kuwa na pendekezo lipi la kuongeza, aidha kuambia wale wanaokutazama kupitia Tanganyika TV?
Mbo mtazamo wangu kuhusu barabara, kweli tuko na shida mingi sana kuhusu barabara. Unakamata sasa wakati tuko hapa Tanganyika kwenda kubandro, unafika mjete maana kufika pale kupanavunjika, unawake unatembea na bogo kwa waza, saa zimoto utaanguka mwele shimu pale unakufa. Me Mungu anakuwa anatusaidia juu bitu tuko afanya biko contraire na mawazo yetu, juu ile fasi inavunjika sana. Tuone sasa hapa kwenda kuna polisi kupita hapa ku mosque, kilalo unavunjika pale, maana unakuwa na fofilika njia petete, unaweza tereza mwele kilalo na unakufa, lakini Mungu anakuwa anatusaidia tu sana. Mimi tunaomba kwa serikali yetu ijitahidi malize ile mafasi zinabomoka juu ziko na riski ya kuua watu.
Na wanasema kwamba kutoka hapa na Kubandro kuna sehemu nyingine mtu Unaweza kuwa na mzigo mdogo wa kupandia, ila nyie mnakuwa mnashindwa kupandia ule mzigo kutokana na barabara. Sijui wakisema hivyo wanakosea au ni kweli?
Ndio, piko mzigo unaweza pandia hata huko na bidoo tano ambao unaweza tia ukinga na unapandia, lakini ukikalkulele ile kiwanja ya kwenda kubandro maana hakuna hata nafasi kunaweza pandia juu ya mashimu ziko mingi. Inaomba batengeneze tu mwele kiwanja juu iko sawa.
Asante kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.